Maamuzi ambayo walikuwa wanasita kuyafanya kwenye kipindi cha kwanza, ulikuwa unaona wanapoteza nafasi nyingi. Ukiangalia kwa mfano goli ambalo amefunga Faisal kona, unaona ni sio kitu ambacho kimekuja bahati mbaya, ni kitu ambacho wanakifanyia mazoezi. Lakini goli la tatu alilofunga Sopu, unaweza ukaona namna ambavyo waliweza kubadilishana mipira kwenye eneo la mwisho, namna ambavyo waliswitch kutoka kushoto kwenda kulia, movement ya Sopu, namna ambavyo alikimbia kwenye njia na akaenda kufunga kwa kichwa kwenye eneo ambalo kwa kimo cha Sopu labda pengine usingetarajia angeweza kufunga. Lakini niseme tu Azam walikuwa wazuri zaidi hasa kwenye eneo la mwisho kuliko Coast. Mabadiliko ambayo aliyafanya mwalimu David Ouma ya kuwatoa kina Gerson Gwalala, kuna namna timu ilishuka chini kidogo, kasi yao mbele ilipungua. Ukiangalia hata alipotoka Ngushi akaingia Salimu Aye, hakuongeza nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kwangu nasema ni ushindi ambao Azam wamestahili kwa maana walikuwa na mbinu nzuri, lakini walibadilika vizuri zaidi kipindi cha pili kuliko Coast.
Imekuwa ni ngumu sana Coast kuruhusu mabao matatu kwenye ligi wapi, yani ni ngumu sana kuona wakiruhusu mabao matatu. Leo dhidi ya Azam FC unaona wanaruhusu mabao 3-0. Nafikiri ni kwamba hakutilia maanani mechi hii au ni walizidiwa sehemu gani?
No, kwanza tangu Coast imekuwa chini ya kocha David Ouma haijaruhusu magoli matatu kwenye mchezo mmoja. Mara ya mwisho kama kumbukumbu zangu ziko sawa ni Septemba mwaka jana ambapo waliruhusu magoli matatu dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo ni muda mrefu hawajaweza kuruhusu magoli matatu. Lakini ni hata magoli mawili tangu kuanza kwa mwaka huu wa 2024 wameruhusu magoli mawili kwa moja nadhani dhidi ya Simba. Baada ya hapo hakuna mchezo mwingine ambao wameruhusu magoli mawili kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo unaweza ukaona wamekuwa na defense nzuri sana, wamekuwa na clean sheet nzuri sana. Lakini leo kitu ambacho kimeleta utofauti ni Azam namna ambavyo walijiandaa na hii mechi. Azam wamekutana na Coast kwenye ligi mara mbili, moja ameshinda, moja sare, lakini ya kupambana sana, lakini kuna moja ya mechi kipa wa Azam ndo alikuwa man of the match. Kwa hiyo walichukua tahadhari zote leo. Walijua aina ya mpinzani ambayo wanakutana naye, lakini unamsupport, unampa shavu Sopu kwa kuwa na siku nzuri mchezoni leo. Ameleta utofauti. Mwanzo nilikuwa nazungumza kabla ya mechi namna ambavyo mwalimu ameweza kumwamini Sopu na kumweka kwenye kikosi cha kwanza leo, na amekwenda kuweka kitu cha tofauti kwenye mechi. Ukiangalia ndani kuna Faisal, kuna Kipre, kuna Yannick Bangala, lakini penalty anaenda kupiga Sopu. Unaweza kuona kitu cha tofauti ambacho Azam walikuwa wamejiandaa nacho leo. Walishajua hata tukipata penalty ataenda kupiga nani, nani mpigaji mzuri. Lakini Azam leo waliongeza hiyo nguvu kwenye, wanasema aggressiveness kwenye eneo la kushambulia, ikawapa wakati mgumu sana mabeki wa Coast kuweza kuhimili hiyo pressure kwa dakika 90 na wakajikuta wakiruhusu magoli matatu.
Na ukiangalia namna ambavyo wamecheza Azam dhidi ya Coast, unampa asilimia ngapi pengine za kutoa ubingwa huu kwa CRDB?
Oh, always finali siku zote ni ngumu. Kuna watu waliwahi kuona finali ya Coast na Yanga wakahisi itakuwa nyepesi. Mliona kilichotokea Arusha. Azam waliingia finali na Lipuli Lindi, utaona walipata goli moja, lakini goli moja la kushika roho. Kwa hiyo finali siku zote ni ngumu, haijalishi timu gani ambayo inaingia. Anaweza kaingia Yanga, anaweza kaingia EF, lakini siku zote finali ni ngumu. Kwa hiyo huwa tunaweka asilimia 50 kwa 50, lakini kwa Azam wana jambo la kujiuliza. Wamecheza fainali tatu, wamepoteza mbili, wameshinda ubingwa mara moja tangu kurejea kwa mashindano haya. So kama wameingia fainali awamu hii, wana jambo la kujiuliza. Mwaka jana walipoteza fainali ambayo watu wengi waliwapa nafasi kulingana na Yanga alikuwa ametoka kwenye ratiba ngumu sana. Kwa hiyo kwangu nasema wao wanapaswa kuweka nguvu zao zote kwenye mechi ya fainali kwa sababu ndo kombe pekee ambalo wamesalia nalo. Lakini kwao nadhani mwaka jana walipoteza, mwaka huu wanatakiwa kufanya kitu cha tofauti. Wana timu ya kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa fainali. Ukitazama timu zote mbili ambazo zipo kwenye nusu fainali ambazo wanaweza kukutana nazo, amekutana nao kwenye ligi, amefanya vizuri, amemfunga Yanga, amemfunga EF. Kwa hiyo unaona itakuwa ni fainali nzuri, lakini ni mechi ambayo itakuwa ndani ya uwezo wao. Kama watajiandaa vizuri wanaweza wakachukua.